Awamu hii, kinara wa ODM Raila Odinga, mbali na kufululiza kaunti ya Nairobi, awali alikutana na baadhi ya wanasiasa kutoka kaunti ya Marsabit.
Halima.
Odinga akipuuzilia mbali mrengo wa Hustler Nation, akisema kwamba usemi wa kazi ni kazi unapania kuwapotosha Wakenya na kwamba kila Mkenya anapaswa kuwa na mafunzo maalum yatakayomwezesha kufanya kazi katika sekta tofauti.
Ili aweze kubadilisha hali ya maisha yake. Na wakimaliza wapewe vilevile fursa ya kufanya specialization ili waweze kufanya kazi ya maana. Wengine watakuwa ICT experts, wengine watakuwa ni electricians, wengine watakuwa ni mechanics, wengine watakuwa ni plumbers, wengine watakuwa ni carpenters na kadhalika, na aweze kupata kazi ya maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow.
Aidha, Odinga alitilia pondo usemi wake kwamba ataweza kuimarisha sekta ya afya katika taifa letu, akisema kwamba ni jukumu la serikali kuwahakikishia wananchi matibabu bora pasi na kujali hali yao ya kiuchumi.
Haya yote ni maneno ambayo ni aibu kwa taifa letu. Ndio sababu nimesema ati kila Mkenya mpaka awe na bima ya matibabu, National Universal Healthcare Program. Wale ambao hawezi kulipa, serikali itawalipia.
Akiwapuuzilia mbali wanaosema kwamba mfumo wake wa kuwapa Wakenya wasio na ajira shilingi 6,000 hauwezekani, akisema kwamba akitwaa urais ataziba mianya zote za ufisadi serikalini.
Kila mwezi shilingi 6,000 kutoka kwa serikali. Wale wajambazi wanasema, oh, hiyo ni uongo, hiyo ni porojo, haiwezekani na kadhalika. Mimi nasema tulipokuwa tunafanya kampeni na Kibaki, tulisema tutaleta free primary education. Wakasema hiyo ni porojo. Tulifanya hatukufanya? Si tulifanya? Ndio mimi nasema inawezekana. Na mimi nimesema hiyo sio porojo, hiyo ni ahadi. Na ahadi ni nini? Na vile vile mimi nasema mimi najua pale pesa iko.
Viongozi walioandamana na yeye wakisema kwamba naibu wa rais William Ruto anawahadaa Wakenya, wakipuuzilia mbali mrengo wa Hustler Nation kama uliojaa ufisadi.
Vijana, especially wana wa kike, hatuhitaji wheelbarrow, hatuna nguvu ya kusukuma wheelbarrow. Siwezi vuta ile cart, afadhali niende na ngamia zangu. That's easier for me kuliko kusukuma wheelbarrow.
Sisi ni pastoral, sisi ni wachungaji. Tunataka wheelbarrow kubeba ngamia ama ngamia inabeba wheelbarrow? Hatutaki wheelbarrow kwetu. Sisi tumekuwa diehards wako baba since the time you started vying and even before.
Mimi naona naibu wa rais anaongea na hasira, ni kama mtu amechukua bibi yake. Anaongea na hasira kama amenyang'anywa ardhi ama nyumba yake imebomolewa. Hata unashangaa huyu mtu tumemkosea nini?
Baadaye Odinga aliwahutubia wakazi wa eneo la Kibra baada ya kutembelea familia zilizoathiriwa na mkasa wa moto.